Ni Dennis Wanjala, wale wanijui. Mimi natoka kule Bungoma County, kule Bumula constituency, South Bukusu Ward. Mwezi wa 9 mimi na launch kampeni yangu ya MCA kule nyumbani. Na pia mimi kama kijana, si ati niko na pesa, na waomba usaidizi mnichangie kidogo ili niende nifanye nini? Nifanye kazi ya kuongoza wananchi. Kwa hivyo unaweza ni support wale wako UK, wale wako huko nje wote wanaweza ni support kwa hii namba 0707 29 78 14, 0707 29 78 14. Asanteni sana. Sasa naingia kwa mada. Wananchi, mimi wacha niwaambie kitu ya kwanza, nataka tuagree. Unajua huyu Nuru hataki kupiga tu ukweli. Hii Kenya tuko na shida, na hii shida ni ya watu wangapi? Huyo ni His Excellency President William Kipchirchir Ruto na His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga. Watu wake wafurahi kidogo sababu nimemuita hivyo. Wacha niwaambie, hivi majuzi tumeona Mbadi akiwa kwa TV akisema ati hakuna pesa ya shule. Na hawa watu, huyu Mbadi huyu ndiye alikuwa ana lecture watu akisema ati yeye akiwa hapo angefanya kazi mzuri kuliko ule mwenye alikuwa hapo kwa treasury. Wacha niwaambie wananchi, na hii kitu mtie maanani. Kuna watu hapo wamekuwa wakitukulia kila wakati, na ni huyo mzee amechukua pesa ya treasury amehama naye. Saa hii hakuna pesa ya shule. Sasa saa hii mtauliza nani? Nauliza nyinyi, mtauliza nani? So mnauliza Raila. Ende mwambie Raila Odinga arudishe pesa ya shule. Ati mpaka ya chakula hakuna shule. Na ni expert wake ndiye ako treasury. Bwana, wasitupimange bangi. Hii Kenya saa hii iko na shida. Huyu Rais William Kipchirchir Arap Ruto walikaa kule KICC wakaelewana na Raila Odinga ati waibe hii Kenya kabisa, nyinyi mkose kazi, mkuje mtusikize hapa. Sasa acha niwaambie, it is high time, it is high time sisi kama wananchi tuamue ni nini tunataka. Lazima tudili na watu wawili. Unajua, nimemuona kwa TV akipiga propaganda ati wao anataka watu wa 40-40, ati wao wakae waongee. Ule mzee anataka kutuletea referendum, ati ndiye akuje afanye nini? Aanze kutupigia vipindi zake huko za vijana fire. Sasa nyoka imetoka, hiyo hatutafanya. Mimi niko kwa mada. Kwa mada.
Order members. Order members. Order. Bwana Excellent, Bwana Shifter, you know the rules ya parliament.
Yes, information.
You just carry out your hand, then unamweka right.
Thank you, Mr. Speaker.
Yeah.
Mr. Speaker ako sawa, lakini protect me, anaangalia, anaongea akiniangalia na macho kali. Order.
Point of order, Mr. Speaker.
Siangalie pande ile ingine.
Order, order.
Wacha niendelee. Mimi nataka kuambia hivi wananchi, hawa maexpert ambayo waliwaleta, hawa maexpert ndio wanabeba pesa, wanataka kutunyanyasa sisi. Na mimi nataka kusema hivi, kuna watu wamesimama hapa wakasema ho, hawa Waluhya wangoje mpaka 2032. Mimi nataka kuambia hawa majamaa, unajua nilisimama hapa nikasema yule mzee wenyu anatumianga Kakamega kuleta umasikini, si muliona? Sasa aliona Edwin Sifuna pale kwa TV Citizen, akaona Edwin Sifuna ako na marketing mzuri. Kufumba na kufumbua, majamaa wakatengeneza mkutano pale Kakamega. Mzee akakuja na umasikini yake, saa hii anataka Waluhya waendelee kuwa masikini. Mimi nimesema na sitakubali watoto wetu, tafadhali Waluhya, sisi tumesuffer kwa mikono ya huyu mzee kwa miaka mingi. Saa hii vile naongea na nyinyi, tafadhali usinikate. Vile naongea na nyinyi, Huku Western hakuna mradi ya 1 billion, hakuna. Watoto wetu mnisikize mzuri hapa. Airport iko Nyanza, meli ziko Nyanza, gari ya moshi iko Nyanza. Saa hiyo nafanya kazi Sudan, Uganda. Sisi Waluhya twende Watchman. Watoto wetu wacha niwaambie, watoto wetu wacha niwaambie, wacha nimalize. I want to speak to my community. Watoto wetu wacha niwaambie, imefika wakati sisi kama jamii ya magharibi kumkataa Raila Odinga once and for all. Sisi hatutakubali umasikini irudi Western.
Acha tu Deno aongee. Kinapenda hiyo drama.
Huyu jamaa tunapiga Raila, hawezi kula kwake, hawezi.
Kinapenda hiyo drama. Kama hujui Deno.
Huyu jamaa tunapiga Raila.
Ile kitu yenye naweza changia, ndugu zangu, ile kitu naweza changia, kama mnataka tujenge hii nchi, tusiende hii direction ya kufanya revenge jamii kwa jamii. Saa hizi mtu akikukosea akuja akuambie I'm sorry, nimekukosea lakini sikuwa najua, msamee, ili tuweze kujenga hii taifa yetu ya Kenya. Wenzetu hapa wamesema wamekubali makosa ile walifanya, wamesema sorry. Hata Mungu anasema mtu yoyote akikuja akisema I'm sorry, msamee. Kama tutaendelea siasa namna hii ya vitisho, hata huyo Ruto mtafanya aende nyumbani hata before 2027, because saizi maisha ni ngumu. Usiwahi jipiga kifua kitu mbaya useme ni kitu mzuri. Tafadhali, saizi kuna watu nimesikia hapa wanachangia kusema oh, Matiang'i sijui nani nani. I'm telling you for free. Nyama kidogo sana inaweza malisha ugali kubwa sana. Usiwahi dharau mtu. Usiwahi dharau mtu. Na mtu kama amekufanyia kitu mzuri, umpake tope kujifurahisha, hiyo haimaanishi anything. Tafadhali, nchi haiko mahali pazuri. Saa hizi ukisahau ule mtu mumekuwa na shida na yeye, ukimbililie mtu mgeni, utajikuta mahali pabaya. Baba Raila Amolo Odinga, mimi mwenye naongea hapa nimetoka side za huko Nyanza. Raila, mimi kura yangu ya kwanza ni ile ya Moi, na nilipiga nikiwa pale Dandora. Nimesimama na mzee mpaka dakika ya mwisho. Tumekatiwa mti pale, ile mti yetu hapa juzi juzi, kama mmesahau, iko hapa hapa somewhere hapa, hata hatukumbuki. Si hiyo mti ilikuwa mzuri hapa sana, mliona vitu zilifanyika hapa. Sasa hii tumesahau, tunaimba wimbo ingine. Tafadhali ndugu zanguni, tujaribu vile tutaweza, tukue pamoja kama ndugu na madada, tukomboe hii nchi. Hii nchi iko kwa mikono ya watu wabaya, hawajali maisha yetu. Saa hii tusipelekane vidole. Tukifanyiana revenge hatutajenga nchi yetu. Nchi yetu tunaibomoa tu tukiangalia na macho yetu. Kwa nini tupee viongozi wanapoteza nchi mileage? Uliona mwingine alisema, Mr. President, mimi nasema wache ile risasi ulisema ya mguu. Shoot to kill. Yani kuna boundary, kuna mwenzetu amesema hapa vigingi ziwekwe za Mount Kenya. Barrier ziwekwe side hiyo ingine. Can you imagine unaongea kuhusu nini wewe? Can you imagine? Ule ni ndugu yako, hata kuna marriage, hata kuna watu wengi wametoka Nyanza wameoa pande hii hapa juu. Na kuna wale watatoka hapa walewe pande ile ya huko chini. This time round tuko ile kiwango ya kujenga taifa yetu ya Kenya. Tafadhali tusiende hii njia tunaenda. Naona hivi venye tuko hivi sisi wote, wengine ni youth nini, tuko na mabibi, tuko na watoto. Sikiza chenye ili happen juzi hapa ya maneno ya education. Pesa imetolewa, lakini ukiangalia juzi viongozi wameenda pale side ya Kisii, wanaenda na choppers zinaanguka, ni kama yani mtu amefuga kuku. Wanaongea, watu wanafosiwa, watu wanapewa pesa, mkidivide just only 64 shillings. Can you imagine? And the same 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 person ndio unakuja kupigia makofi unasema mimi ni die hard ya mtu fulani. Mzee wetu Raila Amolo Odinga amefanya kazi mzuri, congratulations.
Lakini this time round, tafadhali, tafadhali wenzetu kutoka Nyanza, tafadhali tukomboe nchi, mambo ingine tutaweza ongea baadaye. Hatusapoti kuhusu mambo ya Rigathi Gachagua, sisi hatuko maneno ya Rigathi Gachagua, sisi hatuko maneno ya sijui nani. Sasa sisi tupige gumzo ya kukomboa nchi. Nchi iko mahali pabaya, tafadhali. Hawa watu ni ndege watapanda, tukianza kupigana hapa, wao watapanda ndege na waende na familia zao kutoka Tanzania, Uganda, wajipange kutoka hapo wajue mahali wanaenda. Lakini sisi tutakuwa tumeuana hapa. Tafadhali, tafadhali, tafadhali ndugu zangu, tusijipige kifua ati kufanya revenge na mtu wa mlima. Mtu wa mlima amekuja face to face, amesema I'm sorry, please forgive me. Let's forgive those people and build our country. Tafadhali, tafadhali nawaomba, hata kama tuko hii bunge hivi vile tuko hivi, hata mimi niko na uwezo wa kujipiga kifua kwa jambo fulani, lakini kwa hii situation I can't manage. Ndugu zanguni, tunaendanga kanisa, tunaenda kanisa, lakini kumbuka pia Mungu yuko. Mfikirie vizuri sana mahali mutaenda, tuko wapi? Na unajua kitu iko mzuri ni mahali unamalizia. Tunamalizia wapi? Hatutamaliza vizuri kama tunaenda nchi zaidi. Thank you very much na God bless you.
Hatutaki kuona maandamano. Wacha Gachagua arudi atupe mwelekeo. Akituambia ni left, tunaenda left. Nyinyi wakati baba alikuwa anawaambia muende right na left, si mlikuwa mnaenda? Sasa Gen Z wamekaa wanangoja mtu yao. Mnapiga kelele ya nini? Gachagua, tunakungoja sana. Na sisi timu Matiang'i tunaenda airport kukulaki venye walikuwa na laki Raila Amolo Odinga. Wewe sasa ndio Raila mwingine. Tutaona kati ya Gachagua na Raila nani alikuwa na magari mingi. Bwana Spika, mimi nasema hivi, watu wangu, serikali hii opposition inaenda kuchukua ikiongozwa na Matiang'i. Wewe kama uko na wako mlete tumuone. Saa hii mnapatapatapa, hata hamuna direction, Bwana Spika. Saa hii hawajui kama wana support Ruto, hawajui kama wana support nani, lakini tunawaambia nyumba ya Matiang'i iko wazi. Kujeni tupeleke William Ruto nyumbani. Thank you very much.
Haya,